Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu An-Nahl aya 20 asema walladhina yad'una min dunillah, walladhina yad'una min dunillah la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Sawa. Na wale wanaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wao hawaumbi chochote, hata mdudu nzi pia, kama ilivyokuja katika Suratul Hajj, bali wao ndio wanaoumbwa. Nitawaeleza tafsiri yake. Walladhina ya'buduhumul mushrikuna min dunillah, maana yake ni wale wanaoaabudu hawa washirikina pasi na Allah, la yakhluquna shay'an walau kana qalilan, hawawezi kuumba chochote hata kikiwa ni kichache kidogo. Waman abaduhum min dunillah humul ladhina yasna'unahum, na wale wanaoabudu wao pasi na Allah ni wao ndio wamewatengeza wenyewe, yani yale masanamu wametengeza wao. Fakaifa ya'buduna min dunillah ma yasna'unahu biaidihim min al-asnam, vipi wataabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala vile wanavyovitengeza kwa mikono yao wenyewe katika masanamu? Yani ushamuona mtu mjinga zaidi ya yule ambaye amekaa mwenyewe na jiwe ama amekaa mwenyewe na gogo la mti, kisha chonga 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 chonga, akimaliza kuchonga aliweka mbele yake buru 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 buru, aomba. Vipi wewe? Si gogo ili wewe ndio ulichonga, vipi waliabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini hapa mbele hapa Allah katika aya inayofuata akasema amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala ametaja nini hapa? Asema walladhina ya'buduna min duni llah la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaquna amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun, ni maiti hao, hawako hai. Kwa hapa katika hii aya ikathibitisha kumbe pia wale walikuwa wakiabudu nani? Maiti.